Na anatuongoza kupitia neno lake, na ni neno la wakati. Kwa hiyo neno likisema usivae kiatu cha kisingino kirefu, wadada waseja, mnasikia eh?
Ndio, ndio.
Wewe unastahili kufuata hiyo sauti. Ninaangalia angalia viatu vya wadada waseja leo kanisani, wengine wameshaanza rudi nyuma, wanaanza tembea hivi, wamesaulika kama neno linakataa viatu vya visingino virefu.
Leta dawa,
Na hivi ninahubiri, ninaangalia angalia viatu vyenu. Amen.
Kweli.
Fanyeni angalisho hapa, kiongozi ni mmoja tu. Kiongozi akisema hapana kuvaa viatu vya visingino virefu. Sikia wadada, eh? Si unajua viatu vya visingino virefu? Wiche Swahili eh? Wiche visingino virefu eh? Tuchingokoro twale akoko, yaani wetalo mtu ashimunyatanyata vile. Sasa wadada waseja waisharudi hapo wao mpaka hivi leo kanisani nimeona wengine wanavaa viatu vya visingino virefu na neno linakataza hivyo.
Huruma baba. Kweli hiyo.
Amen.
Huruma.
Neno likisema hapana kuvaa nguo za kubana, nguo za
Ya kubana.
Wadada waseja wamesharudi hapo, anavaa nguo inafinya makalio, alafu akitembea makalio yote yanaonekana.
Huruma.
Hilo ni kinyume ya neno. Nyinyi msirudi huko.
Huruma baba.
Karibuni eh? Wandugu wa sasa nao wana staili mpya ya kufinya suruali huku nyuma, alafu tena wanaipandisha kidogo hivi.
Huruma baba.
Tunajiuliza hiki kizungu kimetoka wapi?
Huruma.
Watu wanarudi nyuma pole pole, yaani ule mkazo kwenye neno unaenda unaisha pole pole, na ndio maana lazima tuwarudishe kwenye neno.
Huruma.
Amen. Neno likisema hapana kushuka, ni hapana kushuka kweli kweli, sio kushuka nyumbani baadaye ukitaka kuja kanisani unafumua haraka haraka, eti tunaenda kanisani.
Amen, amen, amen.
Hapana.
Unafiki.
Au unasuka haraka haraka, unachukua kitambaa unaweka juu. Hapana. Kwa hiyo nataka niwaambie hivi ndugu zangu, katika hii safari kuna mambo ya kuacha, na haya mambo lazima uyaache.
Kweli kweli.
Hapana kufuata Yesu mguu mbele mguu nyuma. Ukiamua kuokoka, kuokoka kabisa. Na kama unapenda kula dunia, kula dunia, iba, fanya uzinzi mpaka ufa uende kuzimu.
Ndio, ndio, ndio.
Hapo ndio umezini vizuri. Iba, iba mpaka wakushike wakuchome na moto, na ukifa uende kuzimu. Na kama ni kuokoka, okoka kabisa.
Huruma.
Hapana mguu mbele, mguu nyuma.
Eh.
Leo ndugu, kesho mpagani.
Ndio, ndio.
Nimeshangaa shuhuda ambayo mchungaji ameshuhudia leo kanisani. Eti mtu anapewa 10,000 anashindwa kufikisha 10,000 ambaye ni Mkristo. Anakula 10,000 njiani. Huyu ni Mkristo kweli?
Yepope.
Huyu ni Mkristo kweli?
Yemo.
10,000 unapewa 10,000 fikisha kwa fulani, unashindwa kufikisha na unasema huko ndugu umeokoka.
Yepope.
Hapana bwana. Alafu unadai una Roho Mtakatifu.
Yepope.
Wewe una Roho Mtakatifu? Hauna Roho Mtakatifu. Amen. Sasa kwa haraka mambo ya kuacha nimeyaweka katika aina nne. Mambo ya kwanza ambayo mnapaswa kuacha mnapofuata Yesu ni mambo yote ambayo yalikuwa priorite katika maisha yako. Yaani mambo yote ambayo ndio kipaumbele katika maisha yako. Yaani unasema katika maisha yangu mimi kitu cha kwanza maishani mwangu ni hiki. Sisi tunafunuliwa hivi. Leo baada ya kubatizwa unageuza nafasi. Kile kitu kilichokuwa nafasi ya kwanza unakitoa, unakamata Yesu, unamuweka ile nafasi ya kwanza. Ina maana katika maisha yako yote la priorite de priorite c'est Jésus d'abord.
Bomoa bomoa bujumbe.
Mnasikia eh?
Kweli hiyo.
Na chochote ambacho kitakupeleka kinyume ya Yesu unaachana nacho.
Amen.
Yaani Yesu kwanza. Kwa mfano ukipata kazi leo na hiyo kazi inakulazimu kila mwisho wa mwezi huo unaiba dola 200, utakubali hiyo kazi ndugu? Hapana, eh? Hapana kabisa. Bwana akubariki. Amen.
Maisha yako ya chini ya jua, priority sio pesa, priority sio mke wako, priority sio watoto wako.
Yebo. Yebo. Eh.
Cha kwanza priority ni nani? Yesu Kristo. Ndio jinsi tunavyoishi hapa sisi, d'abord Jésus.
Amen.
Ina maana hata mke wangu akija kuniambia achana na Yesu, nitamwambia koma shetani kwa jina la Yesu, sababu ni Ibilisi atakuwa amempitia kuniambia hivyo. Jambo la pili la kuacha ni vitu vingine ambavyo utaendelea kufunuliwa katika maendeleo wa safari. Sababu hivi zimekuja, hatuwezi kuambia yote leo. Kuna mengine mengi ambayo tutaendelea kuambia. Kwa mfano, hatuamini kucheza kamari, yaani kwenda kule kubeti, sisi hatuamini.
Yebo.
Hatuamini Mkristo kuvuta sigara, Mungu ataka. Hatuamini Mkristo kunywa pombe, Mungu amini eh?
Yebo.
Hatuamini Mkristo kuwa na kampenzi kule nje.
Yebo.
Hatuamini hii. Kuna utaratibu ukitaka kuolewa hapa katika kanisa. Hatuamini Mkristo kuvaa nguo za kubana. Hatuamini Mkristo kuweka vipodozi usoni. Unasikia dada zangu eh?
Amen.
Yaani unapaswa kubaki natural. Hivyo hivyo jinsi mlivyo. Sasa nimeona baadhi ya wadada wanaanza weka kitu kadogo kwenye midomo kwa mbali, ili kwamba kasionekane, ila anakaweka kwa mbali. Ukome kwa jina la Yesu.
Amen.
Vipodozi vya aina yoyote ni shetani.
Pigilia msumari bana.
Hata poda, hatuamini Mkristo kujipaka poda.
Ndio. Hao.
Unasikia wadada?
Amin.
Wadada, fanyeni angalisho, chunguzeni hata mafuta mnayojipaka, sababu tunaona wengine waliokuwa weusi wanaweza kuwa wazungu, na hizi rangi zitageuka geuka aje?
Ndio. Ndio.
Tunajua baba yako ni mweusi, mama yako ni mweusi, na mwaka jana ulikuwa mweusi, lakini hii 2024 unakuwa mzungu.
Ndio. Jana. Amen.
Hiyo mzungu inatoka wapi?
Ndio.
Unaona huko watu wanaacha neno kidogo kidogo.
Bomoa bomoa.